Bibi, kama ulivyosema, tunazungumzia kuhusu wafagizi na maisha na
Ni afya ya usalama wa wafagizi wa barabara.
asante, afya kwanza na usalama wa ufagizi wa barabara. Na sifa gani kwanza inahitajika kwa ajili ya wafagizi wa barabara? Naona ni wanawake tu. Kwa nini wafagizi wa barabara ni wanawake tu, mzee wangu?
Kweli sijui.
Hujui?
Kazi ambao wenyewe wanapendelea zaidi, kwa sababu kama mfano wadaladala hapa Makonda ni wanaume, napo labda ujiulize hilo swali.
Sisi tunaona ni wa kike.
Mimi mwanamke nipo.
Ni wewe, yani hapo kwa kawaida mtu anaongea general.
Kwa hiyo unasema general, unahisi wafagizi wa wanawake wanapenda kufagia barabara zaidi.
Yani ni kazi ambayo watu wamejiwekea kwamba ni wanawake.
Tumependelea ile kazi ya barabara kwa sababu yani tumeshaizoea ile kazi ya barabara. Hilo ni la kwanza. La pili ni sisi kama yani katika mazingira yetu tumeshazoea kuyafanyia usafi majumbani.
Huwezi ukabeba zege, huwezi ukaponda kokoto. Kwa hiyo unaona kama kufagia ni kazi simple ambayo unaweza ukaifanya na ukapata kipato kidogo tu, at least ulishe familia yako.
Usalama wao ukoje?
Hawana usalama hata kidogo, kwa sababu ukiangalia hata vile vifaa wanavyotumia sivyo vinavyotakiwa.
Usalama wao ni mdogo mno, hasa wenye makampuni ya usafi nao hawako tayari, yani wao wanaangalia system zao juu tu, kwa wale wanatakiwa wawe na magani buti, unaona hiyo vifaa vya ulinzi. Kama hapa tunasafisha eneo hili, wawekewe vitu vile vya kugadi, kwa sababu wenye magari wengine wako care, yani wanamdharau yule anayefanya usafi.
Wale kwa wiki wanalipwa shilingi 15,000, kama ulikuwa hujui ndicho wanacholipwa kwa wiki. So ukiangalia kwa siku ni hela ndogo mno. Kwa hiyo wapewe vifaa. La pili, ikiwezekana wakati hata bima ya afya.
Mada inaendelea na wakati wa kuona mkono wa Bwana James Gau na yapi leo umefika, si ndio bibi?
Ka tu ni.
Kitu kilichotakiwa kwanza ilikuwa ni kutengeneza mipango ya kazi yenyewe pamoja na kutunga sheria ambazo zinambana yule atakayepewa contract kutimiza masharti ambayo yanahusika na hao watu watakao waajiri, ambao pamoja na afya zao, kupewa vyakula muhimu kama maziwa bana, kila siku wanapofanya ile kazi na kutibiwa na kuchekiwa hospitali kila baada ya muda fulani, kwa sababu kazi yenyewe ni hatarishi kwenye maisha. Unashika uchafu wa kila aina, una gloves, una nini, unategemea nini? Mtu huyu asipochekiwa, si ni kufa, anajiua mwenyewe au serikali ni mwache afe?
Na hii kazi kuna aina hizi mbili za ufagizi. Kuna ufagizi wa mchana na kuna ufagizi wa usiku.
Hata usiku anafagia?
Hapo Kongo utafagiaje mchana? Heka heka za watu kama hiyo. Hapa wanaingia kuanzia saa 2 usiku.
Hao hao wanawake hao.
Hawa wanawake na wanaume.
Na hali ya usalama inakuwaje ufagizi wa usiku na hao kina mama?
Hali ya usalama kwa kifupi, wanajua wao wenyewe wanakwenda vipi, kwa sababu barabara hizi za mjini huwezi ukafagia mchana.
Dereva mlevi huko katoka. Wewe kama jamii, mzee wangu, nafasi yako ikoje katika hawa watu? Je, kiukweli kabisa yani umehisi kuwafikiria au ukipita pale ndio sogea mama tupite?
Nawafikiria lakini sina jinsi.
Mamlaka zinazohusika ndo zinatakiwa ziwabane hawa makandarasi ambao wanapata hizo tenda. Mamlaka inahusika ijitahidi iwabane hawa watu.
Serikali pale pale inabidi ndio waliangalia hili swala kwa undani na watafute jinsi ya kulisuluhisha hili swala.
Eh?
Kwa maana hiyo jamii utaona unasikitika moyoni, na hata kama utatoa komenti zako, nani anazisikiliza?
Daladala inasikilizwa na kuangaliwa.
Na leo unasikika.
Daladala ni kweli inasikika, lakini je, daladala huyo akisikika, je, atakuwa na nguvu wale watu wakaweza kutatuliwa matatizo yao?
Na leo hapa
Suluhisho hapa ni wao wenyewe wajiunge, wawe kama kikundi, wawe na chama chao. Wanapo hawa jamaa macontractor wanapotaka kuwaajiri, wao wanakwenda pale kwenye kile chama chao, wanachukua, wanakuwa na mikataba. Kwa hiyo hata kuwadhulumu inakuwa ni ngumu zaidi.
kwa hiyo warasi.